Disemba. Sababu ipi ilikufanya ugundulike kuwa wewe ni positive?
Nilikuwa najisikia mchovu, kichwa kinauma, naishiwa nguvu, ni kama sioni vizuri mbele. Sasa siku moja
Kwa sababu ya kichwa, kwa sababu ya
kwa sababu ya kichwa. Sasa nikaenda hospitali, wakachukua damu, wakaambia bwana wewe una hili tatizo. Wakaja pia wakachukua damu ya mke wangu naye wakakuta naye ana tatizo. Lakini naona hii kesi nilivyokuja kuchunguza nimepata vipi, nahisi nilipata through saluni.
Saluni.
Nilipata through saluni, alafu sikujua. Maana tukiangalia mimi na mke wangu tangia tumefunga ndoa, yani tulikuwa tuko vizuri, nini maisha yaenda vizuri. So watu warukaji warukaji, yani tuko tumenyooka, naweza nikasema sasa sijajua kwa mwenzangu, lakini mimi naweza nikasema hata bora mimi, lakini yeye ndo kabisa, yani hata siwezi kumchumia dhambi, yani unajua wewe.
Subiri.
Unaona, yaani siwezi kumchumia dhambi. Sasa nilipokuja it was hard. Kwa hiyo basi mimi yeye akashindwa, akakataa kukubali kabisa, akasema hapana, haiwezekani. Kwa hiyo mimi kwa sababu sasa nilikuwa nimeona kama ngoja tu nianze. Alafu sasa kitu kingine ambacho alikuja kusema, kwa sababu mimi ARV zangu ziko mbili, napewa zile mbili. Kuna moja kwa ajili ya kusaidia isije nikapata shida ya figo, na kuna ingine hiyo hiyo dawa ambayo sasa ndo ya ARV.
Hiyo kauli hebu irudie.
Yaani sijui labda ningepata ile box ningekuonyesha. Na dawa mbili na meza. Kuna moja ile kubwa, kuna kingine kadogo. Ehe, kwa hiyo natakiwa zile mimi nizimeze zote kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Lakini mwenzangu anameza moja.
Moja.
Sasa walichoniambia mimi wakasema, bwana wewe inaonekana viral yako load iko kubwa sana, nahofia isije ikaenda ikashambulia figo.
Figo.
Unaona? Kwa hizi mbili. Na pia akasema kwa sababu sumu ile dawa kubwa ni kubwa sana, kwa ile ndogo kama inasaidia ku depress, sijui ya kitaalamu wanasemaje. Kwa hiyo ndio hivi tu hata mke wangu kasafiri, mimi nimekuja last week. Of course nilikuwa naendelea kwenye mtandao muda mrefu tena, ndo anafuatilia sana. Yeye mwenyewe anapenda sana mambo ya medicine, anafahamu fahamu kidogo. Sema why don't you try huyu jamaa tuende tukaone, kwa sababu hizo hospitali tuwezi tukachelewa sana. Sisi bado we still young. We have chance. And let's try before.
Okay, sasa nisikilize, kuna lugha mbili. Inawezekana mwenzetu ukawa na uelewa mpana au ukasikia fununu ukaenda kuchukua hatua. Mimi nakupa miezi
Mitatu.
3.
Sawa.
Mimi na wewe kuonana ndani ya miezi 3.
Sawa.
Inawezekana ukatumia hela yako ya mkononi, inawezekana ukatumia ushawishi wako au utakavyoona, lakini unaweza ukapima vipimo vyote, viral load nini, kila. Subiri, subiri, viral load ukapima kila kitu. Mimi na wewe kupima tena ni baada ya miezi 3.
Mitatu.
Umesema umetumia wiki moja, mimi nitakuongeza wiki moja, utatumia kama kawaida.
Ndio.
Wiki zinazofuata utatumia mara moja tu, hautotumia mara
Ndio.
mbili au tatu.
Kwa next week nitakuja.
Nafikiri ni
Au nitaki tena.
hapana,
So next mitatu.
mpaka baada ya miezi 3.